Ewe ndugu yangu nikupendaye, turudini katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukatafuteni suluhisho la janga hili ambalo kwamba lililoenea kwa kila kipembe cha ardhi. Naam, turudini katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukatafuteni kinga ambayo kwamba isofanana na kinga nyingine. Ni uzuri ulioje mimi na wewe tutaifahamu na tutaifanyia kazi ili tupate kuhifadhika kutokamana na janga hili tulilonalo. Lakini kabla dhalik, kabla ya hapo, ningelipenda kubainisha kuwa sheria ya Kiislamu haitukatazi mimi na wewe tuwe tutatumia asbabu, madamu asbabu hizi ni kwa njia ambazo kwamba zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazina kasoro yote, basi itabakia kuwa hukukatazwa wewe kujihami kutokana na nini na mask, na kwa kupitia vitahirishaji mbalimbali venye kusafisha mikono, venye kusafisha kiwiliwili. Chukua asbabu, kila sampuli ya asbabu, lakini mwisho kabisa fahamu ya kuwa hifadhi kubwa na ulinzi mkubwa uko wapi? Kwake Subhanahu wa Ta'ala. Vipi lakini utaweza kujilinda wewe kutokamana na ulinzi huu ambao kwamba ulio bora kuliko ulinzi mwingine? Turudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tutafute jawabu la suala hilo. Na asli ya hadithi utaipata katika Sunan Abi Dawud na Sunan Tirmidhi, kutokamana na hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Asumulia Uthman ya Mtume sallam amesema, hakuna mja atakayesema kila asubuhi ya kila siku na jioni ya kila usiku, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu, isipokuwa mja huyo atakuwa ni mwenye kuhifadhika, atakuwa ni mwenye kulindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhara, kila sampuli ya madhara. Naam, mwenye kusoma dua hii asubuhi mara tatu na jioni mara tatu, hakuna madhara yoyote ambayo kwamba yataweza kumfikia mja huyo ambaye kwamba aliyejihami kutokamana na kinga kama hii. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anatuhakikishia kuhusiana na kinga hii akituambia kuwa kutokea alipoisikiliza hadithi hii alikuwa akiifanyia kazi, hajawahi kabisa kupatikaniwa na madhara yoyote. Asema Al-Imam Al-Qurtubi, mpaka siku moja alipokuwa anatembea usiku katika eneo la Madina, anatembea usiku akaumwa na scorpion. Asema Al-Imam Al-Qurtubi, alipoumwa na scorpion, asema nikapata kuwa nimesahau kuisoma dhikri hii katika siku hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Alipokuwa ameshikana nayo alibakia kuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku ambayo kwamba alisahau kuisoma aliumwa na scorpion, kuonesha kuwa wallahi bin Adam anapoisoma basi ni sababu kubwa kabisa ya kuhifadhika kutokamana na maafa mbalimbali. Bali yamekuja mapokezi mengine katika Sunan Tirmidhi, bwana mmoja anaitwa Abban ibn Uthman. Huyu nani mmoja kutokamana na wapokezi wa hadithi hii. Bwana huyu Abban ameipokea hadithi hii kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhum jamia. Bwana huyu Abban ambaye ni mpokezi wa hadithi alipatikaniwa na ugonjwa wa kupoza. Alipoza upande wake mzima, upande mmoja wa mwili wake ulikufa. Watu wakawa wanaenda kumtembelea na kumwangalia. Katika wale wenye kumtembelea kukapatikaniwa baadhi yao wakawa ni wenye kushangazwa, wewe ndio umetupokelea hadithi kadhaa ya kuwa mwenye kuisoma dua fulani huhifadhiwa asubuhi na jioni, huwaje leo ukapatikana madhara haya? Abban akamwambia, amma innal haditha kama haddathtukum, akawa anawaambia ama kuhusiana na hadithi ambayo kwamba niliyowahadithia basi ni kama namna na kama jinsi nilivyoelezea ndivyo ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusiana na mimi hapa, siku ile ambayo kwamba nilipatikaniwa na maradhi haya ni siku ambayo kwamba sikuisoma dua hii, liyamdhi Allahu alayya qadara, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kunipitishia mimi hapa kadari yake juu yangu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, naam, jaribu kuisoma wewe asubuhi mara tatu pamoja na adhkaru sabah na jioni mara tatu pamoja na adhkaru masaa. Umfundishe na bibi yako, uwafundishe na watoto wako, ili muwe katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ya kuwa fallahu khairun hafidha, Mwenyezi Mungu yeye ni mbora wa kuwahifadhi na kuwalinda waja wake.